Asante sana. Leo kuanzia leo na kesho tutakuwa na workshop ya kiufundi ambapo wataalamu wanaojihusisha na masuala ya usalama wa barabara ya kutua na kurukia ya ndege watakuwa wakijadili mfumo mpya ulioletwa na ICAO unaojulikana kama Global Reporting Format for Runway Safety Condition. Barabara ya kutua na kurukia ndege huwa ina tabia tofauti tofauti kulingana na hali halisi ya hewa, lakini pia vile vile na hali za kila siku ambazo zinazotokea katika barabara ya kuruka na kutua. Wakati mwingine kunaweza kuwa na mvua, wakati mwingine kunaweza kuwa kwa nchi za wenzetu kunaweza kuwa na barafu, lakini katika nchi kama ya kwetu kunaweza kuwa na shughuli mbalimbali zingine tofauti na ndege ambazo zinatokea katika barabara ya kutua na kuruka ndege. Kwa hiyo panapotokea matukio hayo, basi nini kifanyike? Kwa sababu shirika la usafiri wa anga duniani lilifanya utafiti wa kina wa kuweza kujua kwa nini ajali nyingi zinatokea katika barabara ya kutua na kurukia ndege. Kwa hiyo baada ya kufanya tathmini hiyo, wakaona kwamba kitu tunaita runway excursion, yani kwa maana ya kwamba ndege kutua alafu ikaserereka na kupitiliza nje ya barabara ya kuruka au ikaenda pembeni ya barabara, hizo zimekuwa ni nyingi mno ya ajali zingine zozote zilizowahi kutokea duniani. Mambo mengi yanatokea katika hali hiyo, kwamba ndege inatua, inashindwa kusimama, inapitiliza au inakwenda nje pembeni. Kwa hiyo baada ya kutathmini wakaona kwamba runway contamination, yani barabara ya kuruka na kutua kuingiliwa na vitu kama maji maji vyenye utelezi utelezi, hatarishi hatarishi, imekuwa ndio zaidi. Na nimetoa mfano wa shirika la ndege la Air Tanzania Boeing 737 ilivyotua Mwanza na kuseleleka kutokana na maji, au ile nyingine iliyotua Kigoma na kupata uharibifu mkubwa kutokana na hali ya barabara ya kutua na kurukia. Kwa hiyo ICAO ikaona ni muhimu sasa kila taasisi na kila nchi ikajaribu kuwa na utaratibu wa kuwa na timu ambazo zitakuwa zinatoa taarifa ya hali ya uwanja ile barabara ya kurukia mara kwa mara, ili marubani wanapokuja huko wawe wanajua hali hiyo ya uwanja ikoje. Kwa hiyo mabadiliko hayo na mfumo huo mpya umegusa mabadiliko kidogo katika kiambatisho cha 14 cha mkataba wa Chicago, lakini kiambatisho cha 3 ambacho kinahusu mambo ya hali ya hewa, kinahusu kiambatisho cha 15 ambacho kinahusu utoaji wa taarifa, lakini kiambatisho cha 6 ambacho ni operesheni za ndege, ili mradi tu kwamba kuwe na taarifa mahsusi zinazohusiana na usalama wa kiwanja, ili marubani wawe na taarifa za mapema kabisa na wajue nini cha kufanya kwa lengo la kupunguza hizi incidents zinazotokana na wakati wa kutua na kupaa kwa ndege. Na inasemekana kwamba barabara ya kurukia na kutua ndio sehemu ambayo ajali nyingi zinatokea na ndio sehemu au kipande ambacho katika safari nzima ya ndege kina heka heka kulinganisha na ndege inapokuwa angani. Ndege inapokuwa angani inasatili vizuri, lakini anapoanza kushuka chini tayari kunakuwa na kazi nyingi kwa rubani kufanya, anafanya kazi nyingi, lakini na ndege inakuwa inakaribia chini. Kwa hiyo kuna uhatari asipokuwa mwangalifu, akifanya kosa dogo ndege ikatua vibaya na ikapelekea kuseleleka na kwenda pembeni, weza kugonga jengo au kushindwa kusimama tu na kusababisha ajali. Kwa hiyo hapa leo wataupitia huo mfumo mpya uliotolewa na ICAO na wajifunze. Hakika tulivyosema kwamba watakaporudi kwenye taasisi zao sasa wakaandae mpango maalum wa mafunzo wa kuhakikisha kwamba mifumo hii mipya sasa inaeleweka kwa wadau na ajali zinazotokea katika barabara ya kutua na kurukia ziweze kupungua.